Na vijana wasomi wameshauriwa kutunza na kudhibiti uharibifu wa mazingira kwa kufanya usafi ili kuepukana na magonjwa ya kuambukiza. Mwanahabari wetu Mohamed Sukuzi anaripoti.
Hayo yamesemwa na Rais wa Taasisi ya Kukuza na Kuendeleza Vijana TAYEDO Kelvin Chua katika semina ya kuepukana na madhara yatokanayo na plastiki iliyofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, ambapo amesisitiza kuwa vijana watapambana kwa ajili ya kulinda mazingira yaliyotuzunguka.
Tunahakikisha kuwa mazingira yetu yanakaa sawa, mazingira yetu yanakuwa safi muda wote. Tutapinga vikali wale ambao wanaharibu mazingira kwa manufaa yao binafsi ama kwa manufaa ya kitu fulani. Tutahakikisha tunafanya mazingira yanakuwa safi muda na wakati wote.
Nao waandaaji wa semina hiyo Samuel Alfred na Nilali Solanki wameeleza matarajio na changamoto walizopitia katika utoaji wa elimu ya mazingira na matumizi ya plastiki.
Tunategemea kwamba wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wamepata hiyo semina sasa waende kuwa mabalozi wazuri huko majimboni kwao au huko nyumbani kwao wanakokwenda, lakini pia chuoni hapa wawe mabalozi wazuri wa kuweza kuelimisha wenzao na kuwa vinara wa kuhakikisha kwamba Tanzania pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunaepukana na madhara yatokanayo na plastiki.
Changamoto zinazotokana na hizo plastiki, for example samaki tunazozitumia na viumbe tofauti tofauti, lakini tumepewa nondo kwamba tunaweza tukaitumia hizo plastiki kwa njia nzuri. For example, tuwe mabunifu, tuwe na ubunifu, tuweze kurecycle, tuweze kureuse na kureduce, tupunguze kutumia plastiki. Hiyo itatusaidia sana kuweka mazingira masafi na kuachieve ile sustainable development goal ambayo ni kuweka mazingira masafi.
Kwa upande wa wanafunzi waliohudhuria semina hiyo, wamesema kuwa hiyo itawasaidia jinsi ya kutunza mazingira na kuepukana na madhara yatokanayo na matumizi ya plastiki.
Nimejifunza jinsi ya kutunza mazingira, kwamba kutunza mazingira ni kitu cha muhimu, ni jukumu la kila mwanajamii kutunza mazingira, hivyo ni bora kujifunza kutunza mazingira kwa maendeleo na matarajio mazuri ya baadaye.
Tumejifunza mambo mbalimbali, wamekuwepo panelisti mbalimbali. Tumeongelea kuhusiana mazingira na plastic, namna gani tunaweza tukatumia teknolojia tukashirikiana pia na taasisi tukaweza tukasaidia ongezeko kubwa la plastics.
Kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, habari hiyo kutoka kwa Mohamed Sukuzi ndiyo iliyokamilisha dau letu la habari. Sina shaka kukushukuru wewe mtazamaji kwa kuungana nami mwanzo hadi mwisho wa dau hili la habari.